Matswele. Matswele. Matswele.
Hey, Matswele.
Matswele. Ah, Matswele.
Don Jose futa langu, my sweetheart, my hot cake. Mengi tumeongea sana, umeongea sana mambo mengi sana, lakini kubwa kuliko ndo hilo sasa. Mimi ni kwa bibi yangu sai, kuna jamaa toka town huko najiita Jay, kaja nyumbani kafanya process zote kabisa, akatolea barua, akatolea mahari, kila kitu. Kwa hiyo sasa ni kwanza sasa mimi ni mali yake. Kwa kweli Don Jose imeniuma sana, maana ndoto zangu ilikuwa kuanzisha familia na wewe Don Jose, lakini naona sasa nimeenda kuwa mke mtu mwingine kabisa tofauti na wewe. Ah, kwa kweli inaniuma sana hii Don Jose, lakini nakuomba tu kipenzi yangu, fanya jambo kwa hili, fanya kitu. Mimi siko tayari kabisa kupoteza Don Jose wangu.
Kusema kweli, pia mimi Amanda limeniumiza sana, maana limekuja tu kama ambush, hakuna ilitegemea. Kiukweli limeniumiza, na hata mwenyewe hapa nilipo, yaani naishiwa power kabisa, sijui naanza na wapi nimalize na wapi. So ukiniambia wewe sijui mambo tu nifanye jambo, ah, kwa kweli hapa kipenzi unanionea, maana mwenzio mimi moja ikai bila ikai, sina lolote kabisa kichwani lenye ninawaza kabisa yani.
Eti unaishiwa power mwanaume mzima eh? Huna lenye unawaza. Kwa hiyo uko tayari kabisa futa hili likaliwe kwingine, mbungu kachapwe, au sio? Sasa kama vipi mimi, acha nimpelekee, maana sio umeishiwa power.
Hata kama naishiwa power Amanda, lakini sio kinyonge hivyo. Siwezi achia ngazi kiulaini hivyo kimalamala, yani nywee kabisa yani. Hmm? Jamaa anaenda kuenjoy futa hilo. Hmm? Aichape tu, aichachavye venye nataka. Ah, wapi, labda sio mimi Don Jose. Kwa hiyo mimi niko na idea bonge moja la idea, maana nilikuwa na material kibao kwenye kichwa, lakini sasa hii kitu venye imeniambush yani, ah, idea zote zimeyayuka, imebaki moja tu. Kwa hiyo tubatishe hiyo hiyo kipenzi changu.
Uko na idea? Idea gani hiyo? Na je, uhakika wa hiyo idea kufanya kazi na asilimia ngapi? Usinifelishe mimi.
Relax chimami, futa langu, ukwaji wangu unachachua pensi langu. Mimi ndio master plan aka Don Jose wa mipango. Kula chuma hicho.
God have
Inakuwaje Pablo Kitengo, mtu mbadi, long time no see you. Vipi mishe kitani zinasemaje? Mishe mbona kama kawa tu, hmm? Tuna haso, tunapambana tu, ila tukizipata tunakula bata mpaka kuku anaona wivu. Hongera sana Pablo Kitengo, naona umeanza kujua wajibu wako kama kijana, maana sisi vijana ndio nguvu kazi ya taifa. Kwa hiyo tunafaa tupambane juu chini, ili mradi uchumi wa taifa letu upande, sio kuzembea kitani tu na kushukisha uchumi wetu. Kwa kweli, kwa hapo mimi nakusupport sana Pablo Kitengo. Na lingine ni vipi kuhusu mashikaji wetu kina Jay, kina Bosco, maana pia hao sijaona long time. Vipi, kuna habari nao? Enyewe umenikumbusha jambo hapo kwa Jay. Kiukweli Jay sahii sio mwenzetu tena. Jay kiukweli tuseme inahuzunisha ama inafurahisha, lakini sahii hatuko naye tena kwenye group yetu. Mwamba ka left group, hizo ni za chini ya kapeti. Hmm? Yaani wataalamu wananiita za ndani kabisa. Hiyo ni exclusive, hutapata kwingine kabisa. Mimi ndo mtu wa kwanza kukwambia Jay hatuko naye kwenye group tena sahii. Pablo, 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 unajua we sikuelewi Pablo, eh? Mara usema tuko naye, unajua ukisema mtu hatuko naye ni kama ametuacha, yani amefariki. Mara sasa unasema hatuko naye, mara ameleft group, una maana gani? Unataka kusema mwamba amekuwa hawa wao tunawajua kusupport flag, eh? Wa kusupport bendera, wa kusupport upinde, ama una maana gani kusema ka left group? Bro, nyosha maelezo, maana Jay sikumwachi kabisa na hizo tabia za ungese. Sasa kusema ame left group, uwe na maelezo hapo bro. Vipi, ana nini huyo jamaa?
Mtaka vyote ukose vyote. Don Jose usiniponze. Hiyo idea isije kinikosanisha mimi na mpenzi wangu na familia yangu. Nikikosa kote kote, Don Jose, idea nataka iwe ya maana, iwe imenyoka na iwe kuna manufaa. Maana wewe nakujua tayari wivu unaweza.
Fanya hivyo, kumbe unataka kutia figisu, tuachane na bwanangu. Don Jose, Don Jose, Don Jose. Na kwamba uwe na idea maana wewe.
Ah, Manda, leo hii mimi nikuharibie. Kisa na maana umepata chimbo na tunakuishi vizuri.
Hapana, mimi sina maana hiyo kwa unataka kuniharibia sijui nini, lakini mimi nahofia sana hiyo idea yako.
Kaa tuliza kichwa, acha wenge wewe. Idea sijaitoa tayari unaanza mambo ya kuharibia. Kuharibia vipi? Sikiza sasa iko hivi. Kama vipi wewe nenda pale. Msome rada zake siku mbili tatu. Umuone kama una uwezo unamudu. Ah, sasa unampatia hii ya kwanza. Ni kweli mimi lakini kuna bro yangu kijijini mwenye amemaliza shule. So chenye nataka yeye ni chances za kazi, lakini kule kijijini na kwa ngumu kuzipata. Kwa hiyo naona tukiwa naye hapa pamoja itakuwa vizuri sana, maana huku ni mbele mbele, mchongo ikitoka apige kazi. Kama hiyo izifaa pia basi unaweza connectia hata kama ni shamba boy hapo kufanya fanya usafi nini cleaning hapo. Naona hizo kati hizo mbili hakuna yenye hakuna venye zote mbili zitafeli. Naona moja tu itafanya kazi hapo.
Hapa sasa ndo naanza kuona mastermind wako chibaba wangu, maana kwa idea hii pointi tatu chukua, umechukua kabisa, maana umecheza kama Pele, yani mule mule yani. Siona kichomoa yule mbaba watu mimi, maana nikisemani kakangu umemaliza shule na unataka hiyo chance ya kazi ndogo ndogo, basi kama vipi ataturuhusu tuwe wote pale nyumbani, akijua ni dada na kaka, kumbe sisi tunaendeleza mapenzi yetu. Kwa kweli umepiga mwingi sana hapa. Hongera sana chibaba wangu.
Wa kututenganisha mimi na wewe labda kifo peke yake, lakini sio mjinga yoyote mwenye atakatiza mbele yetu. Kama vipi we nenda katulize komwe, soma rada kwanza, usikurupukwe, maana haiwezekani tu siku ya kwanza tayari ya pili uanze kusema sijui nataka kuleta kakako. No, anaweza kushtukia mchezo. Kwa hiyo nenda katulize komwe, msome, ukijua huyu hasumbui huyu, una mudu. Basi kama vipi wachukua mawasiliano unanipigia, kama vipi natimba mjengoni, tunaendeleza shughuli sisi. Kwa hiyo kuwa makini sana.
Sawa Don Jose, futa langu, nakupenda sana.
Hapana, mimi wala sijasema kabisa kwa Jay Mngese. Wewe labda ndo umenukuu vibaya. Sasa wewe umesema Jay ka left group yetu, ulikuwa na maana gani wewe? In short, Jay kawasi ukapera, ina maana kaeka jiko ndani. Kama ulikuwa unanukuu vibaya labda ku left group, unaona labda alikuwa amekuwa mgesi, basi sio hivyo kabisa. Ukweli ame left group, lakini yeye kaoa kaeka mke ndani. Nadhani hapo umenipata. Pablo Kitengo, usinitanie. Usiniambie eti sai Jay nipika pakua sana na bibi yake. Ndio hivyo rafiki yangu Beka. Kama vipi aliona huku town hakuna watoto wazuri, so akaenda zake kijijini, akaenda kutafuta pisi kali huko, pisi imenyoka, pisi ya kwenda. Kiukweli mimi siona, lakini kulingana na maelezo ya watu, kwa kweli jamaa kawai. So kama vipi ndani ya siku mbili tatu hizi tutamwona huku, maana tatimba tu sio kitambo. Na hapo Jay atakuwa anajilia vyake tu bila bugudhi, yani ana enjoy tu mtoto. Baki wewe tu na kutumia sabuni, maana si ndo ndicho unaweza hicho. Ila sio mbaya, hilo ni jambo la heri. Kama yeye kama kuweka ndani, basi inaweza kuwa ni mfano mwema kwetu sisi pia tukaiga nyendo zake, maana hilo sio swala baya kabisa. Kama vipi tumpe hongera. Sasa Viola, mimi ndo kutoka, ila leo sitaka sana kazini kama kawaida, kama vimezoea, maana leo nilikuwa nasubiria mgeni wa muhimu sana hapa nyumbani kwangu, ila kwa kuwa hajafika, acha kidogo nitoke nikike sign then narudi tu, ili mradi ni spend time na huu mgeni wangu wa leo.
Ni wa kike ama ni wa kiume kwani mgeni?
Swali zuri sana hilo, Aviola. Kiukweli una haki ya kujua ni mtu aina gani mwenye anaingia hapa. In short tu nikwambie na mapema, ni bibi yangu kipenzi mwenye anaingia hapa. So in case nikiondoa mguu yake kanyaga hapa, basi kama vipi wewe utamuonyesha kwenye chumba cha kupumzika, apumzike kwa muda, maana mimi mwenyewe sitachukua muda mrefu, nitarudi. So hayo ndo maagizo nimekuachia hapa. Very simple instructions.